Mwanamke, wewe ni jasiri.
Hii ni Uhondo TV na tunaendelea kusogezea taarifa mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri kutoka katika maeneo mbalimbali. Taarifa kutoka kwa msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbasi amewaonya watu na vyombo vya habari vinavyokiuka taratibu za utoaji wa taarifa kwa jamii kuhusiana na mambo mbalimbali ya serikali na kusema kuwa zipo mamlaka zilizothibitishwa kwa ajili ya utoaji wa taarifa hizo. Dr. Abbasi amesema katika siku za hivi karibuni kumekuwa na tabia mpya ya baadhi ya vyombo vya habari, watu na mitandao ya kijamii ambao wanatoa taarifa mbalimbali zinazohusu serikali na taasisi zake bila kuzingatia misingi ya utoaji wa taarifa hizo, swala ambalo linakwenda kinyume na matakwa ya sheria na kuwataka kuacha kufanya hivyo. Nikimnukuu Dr. Abbasi amesema, sasa naona kama kuna tabia mpya imejitokeza ya baadhi ya watu. Mtu anajitokeza anaanza kutoa takwimu zake kuhusu maradhi mbalimbali, kuhusu vifo, kuhusu wagonjwa. Hili kwa niaba ya serikali naomba kusisitiza sio sahihi, na tuviombe vyombo vya habari viachane kabisa na watu wa namna hiyo. Kila mwanajamii, asasi za jamii mbalimbali, viongozi wa dini, wa siasa, kila mwanajamii anapaswa kushiriki katika kutoa elimu kuhusu hatua za kuepukana na kuhamasisha kuitoa jamii hofu na kusisitiza masuala yale ambayo yapo kwenye miongozo, lakini masuala ya takwimu na sera yanapaswa kubaki kwa serikali. Dr. Abbasi amesema kuwa serikali imekuwa ikitoa taarifa zake kuzingatia taratibu na kwamba yeyote anahitaji taarifa zozote za serikali milango ipo wazi kabisa, na kwamba wawasiliane na mamlaka husika ili wapate taarifa sahihi za takwimu wanazotaka kuzitoa. Amesisitiza kuwa kuna watu ambao hawahusiki katika agizo hili la utoaji wa taarifa zinazohusu maslahi ya umma kama magonjwa mbalimbali yakiwemo ya mlipuko na mengineyo. Hiyo ni kazi ya serikali na sio ya mtu binafsi. Aidha, amewataka watu kuendelea kuchukua tahadhari za kujikinga na maambukizi ya ugonjwa huo.
Mwanamke,